Tuionyeshe nguvu ya Simba, tuonyeshe kwamba Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo inatisha, na ndio maana wenzetu wale waliogopa na wamekimbia, hawapo hapa mjini. Nasikia mazoezi yao wanafanyia nje ya mji, hawataki kuonekana kabisa. Kwa hiyo waje kwa wingi, tuoneshe nguvu yetu na tuje tuwasupport wachezaji wetu, wajue kwamba tuko nyuma yao, tuwape ari na nguvu, tuwape morali ili waendelee kufanya vizuri.
Halo mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu. Hapa ni Dodoma. Tumekutana na Miss Simba. Miss Simba anaposikia Simba anakwenda naye anakuwa pale. Hapa ni Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Unajua kauli ya mwenye nchi ni sheria, si tu ni kutii tu kwamba Dodoma sasa ni makao makuu ya Tanzania. Aggy tumemkamata hapa BMTV Tanzania. Kikubwa nafikiri kuna jambo Simba wanalo hapa. Mambo salama, siku mbili tatu tumezungumza mambo kadha wa kadha, nafikiri yamekushapita.
Poa, mambo vipi?
Simba mmepata Super Cup tayari, mlishinda. Unafikiri Dodoma Jiji wamejipanga, na katika kuzunguka kwetu pale hatujawaona hapa maeneo ambapo huwa wanakuwepo. Jamhuri hawapo, lakini wenyeji wa hapa wamesema kwamba hawataki kuonekana hata training yao wanafanya namna gani. Mnafikiri Simba mtatoka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika Dodoma salama, na kama unavyojua bwana, Simba ni timu kubwa. Simba mnyama, popote pale anapofika lazima watu wanakuwa na hofu. Timu zingine zina hofu na ndio maana wanakimbia, hawaonekani wapi wanapofanyia mazoezi. Lakini sisi hatutajali hicho. Sisi tunachojua ni kwamba tunakuja kucheza mpira, na mpira unachezwa uwanjani, mpira ni mchezo wa wazi na mpira ni dakika 90. Kwa hiyo ninachofahamu mimi kwamba sisi tunachotaka ni pointi 3, na imani kwamba timu yetu, benchi la ufundi pamoja na wachezaji watakuja kupambana ili tupate hizo pointi 3, haijalishi kwa namna gani, lakini pointi 3 lazima zipatikane.
JKT wenyeji wa hapa Dodoma pia sawa sawa na Dodoma Jiji mlipocheza nao, unakumbuka matokeo yalikuwaje?
Tuliwafunga goli 4 JKT. Kwa hiyo nafikiri hata Dodoma pia wajiandae, maana hata JKT pia walifanya hivyo. Kama unavyoona getini, ulinzi mkali, hawataki kuona mtu amevaa jezi ya Simba, hawataki kuona, yani wana ile hofu. Kwa hiyo hiyo hofu yao ndio itawahukumu na watafungwa magoli mengi na hawawezi kuamini kinachotokea. Kwa hiyo mimi nachowaambia kwamba wajiandae, tukutane uwanjani, tukutane kwenye uwanja wa vita, tukapigane. Atakayeshinda ndo atakayechukua pointi 3, ndo na nafikiri na Simba ndo atakayechukua hizo pointi 3, na sisi ndo tutakuwa mabingwa, kwa sababu tunataka tule viporo vyetu, tule vizuri, kwa sababu tuna mafriza ambayo yako vizuri, viporo vyetu viko salama kabisa. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutakula kiporo hicho na pointi 3 tutachukua ili tuendelee kumfukuzia aliyoko juu yetu.
Unafikiri wewe kwa nini umezuiliwa kuingia Jamhuri Dodoma? Tunaamini wewe ni Mtanzania, ni msichana mdogo, wewe huwezi kuwa labda una kitu chochote cha kuwadhuru watu. Unafikiri kwa nini umezuiliwa kuingia uwanjani? Mtazamaji, Aggy hakupata nafasi ya kuingia hata kuchungulia uwanja wa Jamhuri, ingawa sisi waandishi tumepata kuingia. Na yeye kama Mtanzania angeweza tu kuruhusiwa kuingia, lakini ilikuwa ngumu kwake, kwa ameishia kuuona uwanja kama Kanani pale. Una neno gani?
Kama unavyofahamu mpira wa Tanzania bwana, mambo mengi, mambo yako mengi mengi. Kwa hiyo watu wanalinda, wanahofu kwamba maybe shabiki wa Simba akiingia pale au ana chochote, kwa sababu mimi nilikuwa nimevaa jezi yangu kama nilivyovaa hivi, na kama nilivyo sina hofu ya kuitangaza Simba popote pale, na kama vile sina hofu ya kuisupport timu yangu na kuipenda timu yangu. So nilikuwa nimevaa jezi yangu, nimesogea maeneo yale, kwa hiyo wakawa na hofu, hawataki hata nisogee. Kwa hiyo walihisi tu hata nikikanyaga ule mlango wa geti tutawafunga hata magoli 100. Yaani magoli yatakuwa yanaingia kabla hata mpira hujachezwa. Kwa hiyo ni zile imani zao ambao kwa wanaziweka kwamba maybe mtu ambaye ni wa timu ambayo wanakuja kucheza nao akiingia pale labda ana chochote ambacho ataenda kukifanya. Lakini nafikiri ni vitu ambavyo kwa kweli kwa mpira wetu tunazidi kudidimia, lakini all in all ni kwamba tutakutana uwanjani, tutapambana na best team itashinda.
Unafikiri wewe kufahamika kwako ndiko kumekufanya uzuiliwe kuingia uwanjani au ni nini? Unafahamika sana kwamba wewe ni Simba kindakindaki au ni nini walivyokuona tu na image ikaonekana kwamba huyu atakuwa yani atakuwa na vitu katumwa au vipi?
Anaweza ingawa inawezekana wakawa wananifahamu, inawezekana pia wakawa hawanifahamu, lakini kile kitendo tu cha mimi kuvaa jezi ya mnyama, kitendo cha mimi kubeba logo ya klabu, nafikiri hicho ndo kimewatisha. Unajua mnyama anakopita popote pale watu wana hofu, wanaogopa. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuniona tu walipata hofu kwa sababu mimi ni mnyama na nimevaa jezi yangu. Hicho ndo kilichowatia hofu. Nafikiri sio kunifahamu, wanaweza kawa hata wanifahamu kabisa.
Una fahari gani labda kuwa msichana lakini hauoni haya kutembea na jezi, wenzako wanavaa blouse za kike? Sijawahi kukuona tangu mimi nakufahamu, sijawahi kuona umevaa nguo zenye zile za kina mama sana, wasichana, wadada nini, lakini wewe nikikuona kimfano na kaptula hapa vizuri tu, una jezi ya Simba, brand yenu ya Simba, lakini unafikiri wewe kuwa unavaa vitu sana vya kiume na vya kimpira mpira, wakaka hawakuogopi pia hata kuongea na wewe? Wewe ni msichana bwana, unafikiri unawatisha kwa namna gani au mnaenda sawa kwa namna gani?
Nafikiri hiyo kaka kuja kuongea hiyo haijalishi wala hiyo hainitii hofu. Lakini ya nimeelewa, nakuja, nimeanza na mwisho.
Sijajua kama umeelewa swali langu. Twende kwenye jibu sasa. Okay.
Kwa hiyo nakuja ni kwamba mimi kama mwana Simba najivunia Simba yangu, najivunia klabu ya Simba na najivunia kuwa shabiki wa klabu bora Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo popote pale ninapopita napenda kuvaa jezi ya klabu yangu kwa sababu ni kitu ambacho kinanipa furaha, kinanipa amani, kinanifanya nijivunie, kinaitangaza nchi yangu. Unajua Simba ni kivutio, yani ni kama vile wazungu wanavyokuja katika vivutio vyetu vya asili tunaingiza vipato. Simba pia inafanya kazi kubwa kwenye nchi, inaitangaza nchi yetu na inatuletea vitu vizuri kama unavyojua kwamba vile Simba inavyokuwa inajitangaza huko na nchi na yenyewe inapata chochote. Na kama unavyofahamu kwamba Simba anacheza klabu bingwa na sasa hivi tumeingia hatua makundi, kuna timu zingine tutazibeba. Kwa hiyo huenda baadaye tukaja tukaingia timu 4 na wengine tukawabeba mgongoni. Kwa hiyo ni timu bora na ni timu ambayo inanifanya mimi nijisikie Mtanzania, najifanya nijisikie, yani nijisikie fahari kuishabikia, nivae jezi usiku mchana, nilale niamke nayo, navaa jezi ya Simba. Na mimi ukija kwangu ukiangalia nguo zangu 98% zote ni jezi za Simba, na napenda kuvaa hivi kwa sababu mimi ni mwana sports, lazima nivae kisports.
Unapea ngapi za jezi za Simba? Kwa jibu fupi tu.
Mpaka nakugawa nimegawa, zinaweza yani zilikuwa kwa sasa hivi zilizo zinaweza kufika hata pea 50.
Zilizopo, achana ulizogawa zilizopo. Pea 50 yani.
Yeah.
Yaani za juu, yani top, yani.
Yani hapo ni ambazo ninazo kwa sababu nimetoka kuzigawa karibia pea 30 za jezi nimegawa ambazo nilikuwa nazivaa mimi. Kwa sababu hakuna jezi yote inayotoka ya Simba, iwe ya training, iwe sijui ya official, iwe ya kuchezea, yani iwe mechi wear, iwe training, iwe official, hakuna jezi ambayo sina. Na kama ya jezi Simba wanatoa jezi tatu, zote tatu ninazo. Na kama Simba wanatoa jezi za training sijui ngapi, zote nakuwa nazo. Kama wana jezi za warm up nakuwa nazo, za official zote nakuwa nazo, kwa sababu naipenda Simba yangu, na pia ninaponunua jezi ya Simba naichangia klabu yangu chochote kitu. Kwa hiyo ndio maana najivunia na navaa jezi kuliko nguo zingine za kawaida.
Turudi kwenye mechi sasa. Mna viporo lakini mko nyuma ya point na watani wenu. Kwa kifupi zaidi, mnafikiri kuna urahisi gani ninyi ku equalize, yani muende nao sawa kwa point, au pia kuna ugumu gani ambao mnafikiri mtauface?
Kama unavyojua hii ni vita, na kwenye vita ni kupambana, na nafikiri hakuna timu yoyote inataka kucheza ili ipoteze. Na kwa upande wetu sisi pia tunapambana ili tuweze kupata pointi zetu 9 ambazo tuko nyuma ya yule aliyoko juu yetu, lakini tukipata hizo 9 tunalingana naye, afu sisi tutakuwa juu kwa sababu tuna magoli mengi. Kwa hiyo kitu tunachokiona ni kwamba tutapambana, timu itacheza kwa ari, kwa sababu sisi yani kiu yetu ni kuendelea kuutetea ubingwa wa Tanzania, na kama tunautaka ubingwa wa Tanzania ni kufight, ni kupambana ili tuweze kushinda hizo mechi zilizobaki. Kwa hiyo tumejiandaa na tumejipanga na tumejidhatiti kucheza na kula viporo vyetu hivyo vilivyobaki, ili angalau na sisi tujihakikishie kukaa pale juu na kuchukua ubingwa wetu wa ligi kuu ya Tanzania.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, anaitwa Aggy Simba, msichana ambaye anafanya vizuri sana, mwenye ushawishi mitandaoni na kwingine kokote, lakini ameegemea upande mmoja tu wa mnyama, na anakwambia ni mnyama for real, yani for Hivyo yani anakuambia ni mnyama mwanzo mwisho. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Interview kama hizi na zingine kali unazipata hapo. Tunapomaliza na Aggy, unaweza ukashusha komenti yako kama una swali lolote unaweza ukamuuliza. Mimi hapa nipo kukuulizia, kukuhojia maswali ambayo ninafikiri unafikiria waweza kumuuliza, lakini kama sijakugusa shusha komenti hapo, lakini next interview tutamuuliza maswali hayo ambayo umetudondoshea hapo. Aggy Simba, ninyi mnacheza, ratiba imetoka, mnaonekana mtakuwa na vitu vingi vingi sana kwenye ratiba yenu ya klabu bingwa, na katikati hapo kabla Al Ahly mtacheza na watani wenu Young Africans. Unafikiri ratiba iko fair kwenu au unafikiri inatakiwa kufanyia justification yoyote?
Nafikiri ya interval ya mechi moja baada ya mechi nyingine ni masaa 72 I think.
Yeah.
Kwa hiyo na zile zipo haya masaa 72 yanapatikana kwa sababu ni tunacheza tarehe 20 afu tunacheza tarehe 23.
Observed, yeah.
Kwa hiyo tayari ni tunaweza kucheza hivyo, lakini kama kwa busara wakiangalia zaidi wakaona inafaa kwamba hiyo mechi ya mtani ikasogezwa mbele kidogo ili kwamba sisi tupate nafasi nzuri ya kujiandaa, kwa sababu tunaiwakilisha nchi, na kama unavyojua kwamba tuna hii mechi na Al Ahly ni mechi ngumu na ni timu kubwa ya Afrika, ni timu ambazo ziko kwenye nafasi za juu Afrika. Kwa hiyo nafikiri kama wakisogeza mbele ili tukapata nafasi ya kujiandaa vizuri itakuwa poa. Pia ujue kwamba Simba ina kikosi kipana, na tuna wachezaji ambao pia wengine wako kwa ajili ya klabu bingwa, wengine wako kwa ajili ya ligi kuu na wengine wako kwa ajili ya ligi kuu na klabu bingwa. Kwa hiyo tuna kikosi kipana, nafikiri kocha ndo ataona, atajua kwamba kikosi gani kinaweza kikacheza, kikosi gani kinaweza akakipanga kwa mechi na mechi, akaangalia wachezaji wake, akabalance. Nafikiri tunaweza tukacheza hiyo tarehe 20 na tarehe 23, lakini kama itafaa wataisogeza mbele, itapendeza zaidi, kwa sababu tunaenda kucheza mechi ngumu na mechi kubwa na tunaiwakilisha nchi. Kwa hiyo tukipata nafasi nzuri ya kujiandaa, nafikiri itakuwa bora zaidi.
Instagram inakusaidia kiasi gani?
Mimi Instagram kwangu inanisaidia kwa sababu nafahamiana na wanasimba wengi, nakutana na wanasimba wenzangu, na of course kila popote pale napoenda napata support ya wanasimba. Kwa yani the way tunakutana, tunajadiliana, tunabadilishana mawazo, watu wana upendo. Wanasimba kama unajua ni watu wenye upendo. Kwa hiyo inanisaidia mimi pia kufahamika na pia inaniongezea vitu vingine. Kwa mfano hata mimi nafanya kidogo biashara ya jezi ambayo inanisaidia mimi kujikimu katika safari zangu mbalimbali za kwenda kuisapoti Simba. Kupitia Instagram yangu natangaza hiyo jezi ambazo ni jezi original za klabu yetu. Pia napata wateja kwa kupitia hiyo Instagram, wanakuja wananifuata, wanakuja kuchukua jezi ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia inanisaidia na inaniongezea chochote kitu na inanifanya niendelee kuisupport club kwa sababu napata chochote kwa kupitia hizo hizo jezi brand ya klabu yetu.
Kwa kifupi kabisa, ukizungumza Tanzania, timu mbili kubwa ni Simba na nani?
Timu mbili kubwa sasa Simba, Azam, alafu Yanga.
Tafadhali mtazamaji Mtanzania, mwanamichezo unayenitazama, ninauliza swali kwa niaba yako wewe na Aggy, mimi naona kama anapepesa, lakini ninaliuliza swali hilo kwa niaba yako tena.
Narudia tena kujibu.
Tanzania kuna timu mbili kubwa, Simba na nani?
Simba, Azam kubwa pia.
Okay, basi anasema timu kubwa ni Simba na Azam. Haina shida, hilo ndo jibu lake Aggy Simba. So unajua tena Aggy, umekuwa na posti wachezaji wa Simba. Hili swali nilikuuliza interview iliyopita, tulizungumza pale, tumeona comments nyingi sana, watu wanashuka. Hatukichukui kila kitu, lakini kuna vitu tunavichukua kama changamoto. Kwa nini unakuwa posti wachezaji wa Yanga labda au jezi za Yanga au kafanye ukauza na jezi za Yanga? Jibu lio kwa ufupi sana ili tuende sawa.
Mimi ni mwana Simba, kwa hiyo naisupport klabu yangu ya Simba. Siwezi kusupport klabu nyingine kwa sababu mimi ni Simba. Kwa hiyo nafanya vinavyoihusu klabu yangu. Siwezi kufanya kitu ambacho hakinihusu, ambacho hakinigusi. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi ni Simba, nafanya ambavyo vinanihusu, ambavyo vinaihusu Simba yangu.
Kwenye panel ya watu wa hamasa, timu ya Taifa Stars, umo Agnes, si ndio? Sijaona unauza jezi za timu ya taifa na tunajua wewe ni mzalendo.
Nauza jezi ya timu ya taifa nauza sana na natangaza pia kupitia peji yangu. Kwa hiyo jezi za Taifa Stars nauza kwa sababu mimi ni Mtanzania mzalendo, naipenda nchi yangu na nafurahi sana kuwa Mtanzania kwa sababu hii ndio nchi yangu. Hata leo nikifa, hata kama ningekuwa nimekufa niko nchi nyingine, lakini nitazikwa hapa Tanzania kwa sababu mimi ni Mtanzania. Always nitabaki kujivunia nchi yangu, nitajivunia klabu yangu ya Taifa Stars kwa sababu ndo klabu ya Tanzania, wachezaji wa Tanzania. Hata kama timu yetu haifanyi vizuri sana, lakini ndo timu yetu, tuendelea kuisupport. So jezi za Taifa Stars nauza na jezi za Simba pia nauza.
Nina swali moja nimeona linakuwa linaulizwa sana. Ila mimi ni kipaza sauti tu, nataka kufahamu. Watu wanataka kufahamu. Nataka kumfahamu shemeji. Unajua tena kuna shemeji au nini? Najua ni vitu personal sana, lakini we ni mtu wa watu pia. Kama unaweza ukalizungumza, kama hauwezi kulizungumza pia unaweza ukatoa kauli watu waweze kufahamu. Unajua tena hivyo.
Sipendi kuweka maisha yangu binafsi public. Maisha yangu binafsi yatabaki kuwa maisha yangu binafsi.
Lakini wewe ni mtu wa watu, Agnes.
Sawa, mimi ni mtu wa watu, lakini maisha yangu binafsi yatabaki kuwa maisha yangu binafsi. Pale ambapo kutakuwa na umuhimu na ambao nitaona sasa ina umuhimu wa kuweka, ninaweza nikaweka, lakini kwa sasa hivi mimi maisha yangu binafsi yatabaki kuwa binafsi, maisha yangu ya mtandaoni yatabaki kuwa huko ya mtandaoni, na hayo ninayofanya mtandaoni au chochote ninachokifanya mtandaoni ndo my real life. Sijai ku fake life, sijai ku fake chochote. Ndo mimi the way nilivyo ndo niko hivyo, lakini maisha yangu mengine hayo ya mahusiano na nini yatabaki kuwa private.
Unapata ugumu gani kuwa msichana unayefahamika fahamika sana na watu? Umekuja hapa kila mtu Aggy Simba, sijui ni na nini. Na wakaka wanapita wanakusemesha. Changamoto gani unapata? Zinaweza kuwa zikawa wepo negative na positive.
Changamoto ni za kawaida tu kwa maisha ya kawaida ambako msichana yoyote tu wa kawaida ambaye hajulikani anaweza kupitia. Kwa hiyo ni changamoto ni hizo za kawaida, na mimi kama msichana na kama una akili unaweza namna ya kuzipangua hizo changamoto. Kwa hiyo mimi hainipi shida. Kwanza najisikia raha mtu anaponiita Aggy Simba kwa sababu mimi ni mwana Simba, the way ninavyoisupport timu yangu, kumbe kuna watu wananiona na wanaona ninachokifanya. Kwa hiyo najifeel proud na najisikia furaha, wala haikuwahi kunipa shida wala sijawahi kupata ile changamoto ngumu ambayo inanishinda kutatua.
Mzee wako wa Kisii unaitwa Aggy Simba, anajisikiaje kwamba jina lake linauliwa anawekwa Simba?
Babangu mimi anafurahi kwa sababu kwanza babangu mimi ni mwana Simba na naona kitu anachokifanya mwanae na anasupport kitu anachokifanya mwanae kwa sababu yeye ndo ameniambukiza huu Simba huu nilionao huu nimeuchukua kwa babangu. Ukikaa na babangu mkiwa mnaangalia Simba inacheza, unaweza ukapigwa hata teke kwa sababu the way wanavyoenda anapiga pasi na yeye ana move, anaenda na move, ana ile midadi. Kwa hiyo hiki nilichonacho mimi ndani yangu nimekirithi kutoka kwake. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana feel proud kwa sababu anaona kila anachokipenda mwanae anaweza kukiendeleza na amefika mbali. Kwa hiyo haijawahi kumsumbua na wala hajawahi kujisikia vibaya.
Neno moja la mwisho, dakika moja, ambalo nafikiri watu wafahamu, uko Dodoma, uko kwa ajili ya game ya Simba. Nini sasa wana Simba wenzako na wana michezo wafahamu ambacho unacho ambacho hatujakuuliza?
Mimi kama mwana Simba kwanza ninachotaka kuwaambia wana Simba wenzangu wajue kwamba kesho tuna mechi ngumu, waendelee kuiombea klabu yao, waendelee kuisupport klabu yao kwa sababu ndo klabu yetu pendwa na tumeichagua. Kwa hiyo pia wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport, waje uwanjani, wajae, tuionyeshe nguvu ya Simba, tuonyeshe kwamba Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo inatisha, na ndio maana wenzetu wale waliogopa na wamekimbia hawapo hapa mjini, nasikia mazoezi yao wanafanyia nje ya mji, hawataki kuonekana kabisa. Kwa hiyo waje kwa wingi, tuoneshe nguvu yetu na tuje tuwasupport wachezaji wetu, wajue kwamba tuko nyuma yao, tuwape ari na nguvu, tuwape morali ili waendelee kufanya vizuri. Pia kwa mwana Simba yoyote ambaye ataona kwamba Aggy Simba yuko hapa na Aggy Simba anatembea na jezi original za Simba, original kabisa, OG ya klabu na sio fake. Kama utaona inafaa, utanicheki kwenye kupitia akaunti yangu ya Instagram Aggy Simba Sports Club, utapata jezi yako original aina yoyote ile unayotaka ya timu yetu.
Sawa. Mwisho kabisa kwa dakika moja, unafikiri wale waliokuzuia kuingia Jamhuri leo, sawa, ikitokea Simba imepoteza, hatuombei, ikitokea Simba imefungwa, unafikiri watakuwa wamefanikiwa misheni yao kwamba ulikuwa kikwazo ulipozuiliwa, tayari Simba imeweza kupoteza?
Hapana, kila kitu ni imani. Wenyewe wanaamini kwamba mtu yoyote wa Simba akiingia pale anaweza akafanya kitu chochote cha kuharibia mechi yao, lakini sidhani kama kwamba hakuna timu ambayo ifungwi kwanza. Timu yoyote ile inaweza kufungwa kwa sababu pale tunaenda kushindana. Tunaenda kushindana pande mbili, ambako wewe game plan yako ikiwin unashinda na ikifeli unafeli kweli. Kwa hiyo mpira ni dakika 90, tukutane uwanjani, si tukishindwa basi ni mpira, lakini mimi nina uhakika kwamba sisi tutafanya vizuri na tutashinda hiyo mechi kwa sababu tumejipanga, na kama unavyojua sasa hivi tuna game fitness ya maana, wachezaji wetu wamepata game kali za kimataifa kama game mbili hivi. Kwa hiyo na imani tuna kikosi kizuri na wachezaji wetu wako fit. Kwa hiyo kesho tutacheza vizuri na tutapata ushindi, lakini kwa upande wao wenyewe wajue kwamba kila wanachokifanya wanapoteza tu muda. Mpira ubadilike, mpira wa Tanzania, watu wawe huru kufanya vitu wanavyovifanya, kila mtu awe huru kuwa na imani yake anayeamini. Kwa hiyo mimi siamini sana kwamba mtu ukiwa unaamini kwamba mtu mwingine anaweza akafanya kitu ukashinda, hapana. Mimi naamini kwamba mpira unachezwa pale uwanjani, dakika 90 tunaangalia timu zile pale zinaonekana, basi yule ambaye anakuwa na nguvu nyingi ndo anaweza kushinda. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kwenye mpira.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, anaitwa Aggy Simba. Tumekuwa naye na bonge la interview hapa ni Dodoma. Tumelazimika kumtafuta kwa sababu tumepiga kambi hapa kuendelea kukupa updates mbalimbali ambazo zinahusiana na kiporo cha Simba watacheza na Dodoma Jiji. Mechi iko tarehe 4. BMTV Tanzania tutakuwa nawe sako kwa bako, kila kitu kienda kuwa vizuri sana. Asante kuendelea kutufuatilia, haujapoteza wakati wako bure. Fuatilia interview hii moja kwa moja kupitia akaunti pia ya Aggy Simba upande wa Instagram, inaitwa Miss Aggy Simba Sports Club. Unaweza ukaipata pale upande wa Instagram, Facebook na Twitter. Tufuate kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Lakini hakikisha umesubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, comment na kulike pia. Tunajali sana maoni yako na yatafanyiwa kazi. Mimi naitwa Peter Luse.
Mimi naitwa Agnes Melkiadi Daniel. Pia nataka kuambia wanasimba wenzangu wa subscribe hii page ya BMTV, nenda YouTube usubscribe, wa follow hawa watu wanafanya kazi nzuri, wanafanya mpira wetu uwe karibu zaidi na sisi tuweze kujua vitu gani vinaendelea. Kama sasa hivi unaona wako Dodoma, wamefika Dodoma mapema kabisa, wanatuonesha kuna nini hapa Dodoma. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kuwafuatilia, tuwafuatilie Instagram wanatumia BMTV Tanzania, nenda YouTube subscribe pale BMTV Tanzania, alafu weka kitiki chako pale. Kwa hiyo tuendelee kwa support kwa sababu wanafanya kazi nzuri na wanatuonesha kile wanachokifanya.
Asante sana mtazamaji, ukienda msibani unayemkuta analia sana, huyo ndo mfiwa. Mimi naitwa Peter Luse. Asante kwa sababu umekuwa nasi. Aggy umemsikia tena amekusitiza tufuate basi Instagram, Facebook na Twitter kama alivyokuambia ni BMTV Tanzania. Asante mpaka wakati mwingine tena. Chao.